Kalonga ugali mwiko kalonga nije chooni mie. Ana kalonga ugali mwiko kalonga nije chooni mie. Ana kalonga ugali mwiko kalonga nije chooni mie. Ana pilika pilika mwana miago konila kakuluka kwekwe mama yeyeye mama wo wo wo. Pilika pilika mwana miago konila kakuluka kwekwe mama wo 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 mama yeyeye. Nogenda nohangaika na mzila nao zako kwelele nani malitina malitina ku nogenda no.
Jirani, jirani, uko mbali,
Ah, hapa nishakumbuka matombo hapa, yaani hapa nishakumbuka Morogoro hapa. Ah, we acha tu.
nasikia nyimbo za Kilugha hata sijui Kilugha gani. Kumbe Mluguru mwenzetu.
Ah, mimi ukae kabisa. Nogenda nohangaika na mzila nao zako kwelele nani malitina o mama ye malitina o. Nogenda nohangaika na mzila nao zako kwelele nani naenda nahangaika na mji kuuliza kakuchukua nani malitina hii. Ah, yela bana je.
Na kweli umekumbuka mbali
Ah, hivi hivi vitu hivi. Unajua asiyekuwa na kwao mtumwa. Yaani mtu ukiona hana kwao huyo mtumwa.
kweli, lakini
Ila sisi wenye kwetu, lazima tupakumbuke kwetu.
kwao
Mja asili aache asili.
walozamia Ulaya wote ni
Eh, si wakimbizi au wanaitwaje?
ukiwa Ulaya tena kwa mkimbizi.
Mkimbizi kwa taifa lako sasa hivi.
Mm.
Eh, uwezo ukaishi kama utakavyoishi nchini kwako. Haiwezekani hata mara moja. Eh.
Jirani, mi nimekuja mwenzako na
Eh, jua kali jirani.
jua kali kweli.
Jua kali. Yaani sasa hivi kiukweli kabisa nisikuongopee, nimesitisha vitu vingi sana. Mambo ya mikopo mikopo, sijui mambo ya nini, nimesitisha vitu vingi.
Jirani.
Kwa sasa hivi hata kutoatoa hela hivi sijui kwa nini, hapana kwa kweli.
Mimi naomba nisikilize kwanza, nisikilize.
Eh. Mm.
Mi jirani, nina changamoto moja.
Ndio hiyo nasemaje, mimi kwenye hela sitoi.
Changamoto sio ya hela, sio ya hela.
Yaani sasa hivi siko vizuri. Eh, changamoto. Ah, basi.
Jirani, mi nina changamoto moja.
Ndio.
Mimi nina miezi kama mitano sita sijafanya biashara, na kila ninachojaribu kinakuwa kinaenda ndivyo sivyo.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nina changamoto, nilikuwa naomba ushauri biashara ya kufanya.
Eh, ndio.
Mbili nimezifikiria, ila japo sijakuwa na uhakika zaidi kwa sababu sina experience nayo.
Changamoto sio biashara.
Mm.
Changamoto unaenda kufanyia wapi? Kitu cha kwanza lazima ujue unaenda kufanyia wapi.
Mm.
Unaenda kufanya na watu gani? Safi kabisa. Unaenda kufanya na watu gani?
Mm.
Lazima uangalie watu unaenda kudili nao, unawapelekea bidhaa gani, na sio watu unaenda kuwapelekea bidhaa.
Kweli
Je, utakaa mwenyewe au hapo dukani atakaa mtu mwingine?
tutakuwa wawili, peke yangu kabisa siwezi, kwa sababu mimi mwenyewe mtu wa kutoka na kuingia mishemishe, si unajua.
Ehe, ehe. Sasa lazima uangalie dukani unamwacha nani, sijui unanielewa.
Kweli.
Kwa hiyo ukishajua utafanya kazi na nani na hiyo kazi inawapelekea watu gani, hapo ndo unaenda kuliangalia eneo. Ukishajua eneo movement yake ikoje, hapo ndo unaweka biashara.
Mm. Mm.
Lakini biashara unaweka pale ni biashara ambayo inaendana na eneo lile na watu walaji wa pale. Usipeleke sehemu perfume ambako wao hawahitaji, ina maana utakuwa unalipa kodi bure.
Sasa nahitaji akili nyingi kugundua hivyo, maanake umeacha.
Ndo maana nimekuelekeza. Lakini sasa kuna muda mwingine sio lazima iwe hivyo.
Mm.
Loga,
Mm.
loga. Yaani ukishajua unafanya naye kazi ni nani, mloge awe upande wako. Huyo mtu hatakuibia hata kidogo, hatakuibia, hatakuibia kabisa. Na ukiachana na huyo, nenda kaangalie kaangalie eneo lile husika, loga, eka zindiko, sijui unanielewa?
Mm.
Unaliekea zindiko, na hapo hapo unaweka dawa ya mvuto. Mimi kuna mganga namjua, yuko Tanga, yuko Tanga.
Maana siku hizi wanasema waganga hamna.
Waganga wajaisha, matatizo tu ndio yameisha. Sasa hivi matatizo mengi si hakuna kusaidia nguvu za kiume. Sasa hivi tatizo moja tu, nguvu za kiume, mrudishe mpenzi aliyepotea basi, na kusafisha bahati. Matatizo matatu tu siku hizi.
Ila ukweli waganga wapo, matatizo ndio yameisha. Ndio maana kuja kusema waganga kweli hakuna, hapana, matatizo ya kweli yameisha. Ila watu wapo wa kufanya hiyo kazi vizuri, ipo. Sijui unanielewa? Yaani wewe tu utayari wako, kama wewe unaamua kuwa tayari kusema kabisa bwana, oh, mimi niko tayari hapa, 1 2 3, mimi nakuonyesha mtaalamu, nakuonyesha mganga, nakuonyesha mwamba anaweza kusimama kabisa vizuri, akatengeneza kombe, huyo mfanyakazi wako akawa nakuona wewe tu.
Sasa si mpaka ipatikane hilo eneo ndo
Ukishaloga unaambiwa mpaka sehemu ya kwenda kufanya biashara. Kama nyota yako vizuri, unaweza ukajikuta mganga anakuambia sasa wewe unataka kufanya nani biashara yako ukaifanyie wapi kule, wapi kule Chukwani, Zanzibar.
unafanya biashara kweli.
Unatoka zako asubuhi hapo unaenda unafanya biashara, jioni unarudi.
Zanzibar mbali ndugu yangu.
Mbali wapi?
Nauli
Unatoka wewe, ukitoka hapa asubuhi kule si unafika mapema tu
nauli shilingi ngapi?
eh?
Kwenda shilingi ngapi?
Kwenda 50,000 kurudi 50,000, 100,000.
Biashara hiyo unaingiza shilingi ngapi kila siku tu 100,000 babangu?
Ndio maana nakwambiaje, hujaongea vizuri na watu, hujaongea vizuri na watu.
100,000 kwa siku.
Nakwambiaje, kuna biashara kwa siku nisikilize, kuna biashara kwa siku unaingiza mpaka milioni 5, milioni 6.
Ujala.
Wewe unafikiria 100,000 hiyo ya nauli? Wakati kwa siku unaingiza milioni 5, haya kwa siku unaingiza milioni 5, utafikiria hiyo laki. Sasa je, akili unawaza biashara gani? Unataka ufanye biashara gani? Hivyo ndio vitu ambavyo nini watakuwa uvifikirie. Mimi nakuja kukuletea mchongo wa maana, unakuja kuniambia oh, 100,000 kwa siku ujala.
Ah, sasa inategemea na unachoingiza. Yaani hapo tumeongelea kitu tunachotoa, hatujaongea kitu kinachoingia.
Mimi ninavyoona, ngoja nikushauri. Mimi ninavyokuona wewe kwa jinsi ulivyo, wewe biashara hela nyingi itakuvuruga.
Mm. Mm. Mm.
Wewe tufanye biashara hizi za kawaida.
Kama
Kuna option mbili. Moja, kubeti. Ya pili, tuuze pombe.
pombe mi uongo siuzi pombe.
Umeona, kwenye utafutaji kaingiza mambo ya dini. Yaani hapo ndo unapofeli maisha.
Ah, ah.
Kwenye utafutaji usiingize dini, dini kama siasa, yani usizichanganye. Yaani utafutaji kitu kingine, imani kitu kingine.
Mm.
Yaani mfano kuuza vikali.
Mm.
Umeona kama pale kwako tukiweka kibanda pale.
Mm.
Umeona wale bodaboda wote wanakunywa pale. Wale vyura wote wanaokaa pale barazani saa 12 wote watakuwa wanakunywa pale.
Bora tuuze ubwabwa.
Kataka kuwa mama ntilie. Basi sikiliza. Wewe una shilingi ngapi yani hela yako ya mtaji?
Mimi na milioni 2.
Safi. Safi. Safi, leo lini?
Jumanne.
Leo Jumanne.
Mm.
Hivi kuna UEFA leo.
Najua mambo ya mpira.
Yaani leo kama kuna UEFA leo, Dortmund peke yake milioni 1 peke yake.
Ikiliwa.
Aliwi milioni 1 inakuja 3,300,000.
Ah, jirani.
Ukiweka milioni 1 inakuja 3,300,000. Aliwi 3 na 300,000.
Milioni.
Faida inakuwa 2,300,000.
Kumekucha, kumekucha.
Changamkia fursa. Kama hiyo milioni ipo ilete, mimi nikutengenezee jamvi hapa.